Huyu binti kwa kweli nimemlea, mama mzazi yupo, lakini changamoto za hapa na pale ndio maana hatujamuona mahali hapa. Lakini mimi nimechukua jukumu hilo kwa sababu huyu mtoto nilimlea kwa karibu sana. Nikaona kwamba asiende kuanza familia ye na mwenzake Moses ambaye Mungu ameshawajalia wamependana. Nikaona nitafute vitu vya muhimu ambavyo ataenda kuanza kuingia navyo kule nyumbani kwake. Nitakueleza tu kidogo kwamba kikapu kama hiki, amekuja mgeni, utachukua utaenda kununua soda, badala ya kumtuma mtoto dukani anakuja ameshikilia chupa ya soda. Hivi hapa ni vifaa mwanangu ambavyo utavitumia mezani unapoandaa chakula kwa ajili ya familia. Unaweka viungo vyako, chumvi, labda pilipili kidogo na kadhalika. Sio mgeni anakuja unakimbia jikoni unaenda kuchukua lisahani likubwa unamwekea chumvi ya mezani. Hapana. Hiki utakitumia kwa kazi hiyo. Hivi hapa utaweka pale bafuni, ni kwa ajili ya kukausha miguu. Yaani kama umekanyaga maji, basi kama mtu ametoka huko anakuja anaingia pale anakanyaga kwa ajili ya usafi wa kutosha. Ni pamoja na hiki pia, kazi yake ni moja. Ndio hivyo. Hiki utaweka pale jikoni, pale unaposimama wakati wa kuosha vyombo. Nataka ukaishi maisha ya kisasa, furaha. Hii hapa ni thermos. Ni thermos nzuri ya kiwango ambayo utakapomchemshia Moses labda maziwa au sijui mama mkwe kaja au baba mkwe, basi unamwekea kwenye thermos nzuri. Hata kama chai ni ya rangi, ukiweka kwenye chombo kizuri inakuwa nzuri, inakuwa na ladha. Unaweka, sio kanunue zile za wamachinga. Hii ni thermos ya kiwango. Haya hapa, usije ukachukua boksi limeisha sijui sabuni huko ndio naweka nguo za kufua. Tumekupa haya mawili kwa ajili ya kuanzia. Unaangalia lile zuri kabisa ndio la kuweka nguo za kwako na mwenzako. Hili hapa unaweka chumba cha wageni. Wageni wamekuja labda wamekaa, unaanua mashuka yao nini, basi unaweka huko tayari kwa kwenda kufua. Hiki hapa unakiweka pale chumbani kwako, ni kidustbin. Kama umefungua sijui sabuni sijui nini, badala ya kutupatupa huko chini au kuweka kwenye vifuko, basi kichombo hiki unakitumia kwa kazi hiyo. Hii hapa ni air fryer. Air fryer kazi yake ni kukausha vyakula. Unaweza ukatumia ukaweka chipsi, kuku, nyama. Mwenzako amerudi, basi mara moja unawasha kwenye umeme, umeshaviandaa, unamwekea, washa umeme wako, vinatoka vizuri. Na kiafya ni vizuri kwa sababu haitumii mafuta. Inaitwa air fryer. Hizi hapa ni container mwanangu. Maisha sasa hivi yamekuwa magumu. Umechemsha maharage yako, mmepika, mmekula, yamebaki, usitupe. Weka humu, weka kwenye freezer. Kesho unayapasha kwenye microwave. Microwave iko wapi? Ni pamoja na hiki. Hizi hapa ni table mats. Umeshatandika kitambaa, unaandaa chakula, basi zile sahani zako unazipanga hapa, mtu anakula juu ya chakula chake amesevu juu ya table mats. Hii hapa ni water dispenser, kazi yake ni ya kuchuja maji. Usije ukamchotea mgeni au wewe mwenyewe au mwenzako Moses ukamchotea maji kwenye bomba, hapana. Umeshachemsha maji kwanza hii tu yenyewe inajitegemea. Unawasha umeme, inakutolea maji yaliyochemshwa au maji ambayo tayari ni ya baridi. Water dispenser. Hii hapa ulimwambia Moses asiwe anakaa mbali na nyumbani. Pengine ni mpenzi wa kahawa, basi unachemsha maji yako hapa kwa haraka kwa kutumia umeme, sio kwenda kuwasha mkaa sijui nini. Unawasha hii keto mara moja, unachemsha maji, anachuja kahawa yake, mnaendelea. Hiki hapa Hii hapa ni kamba ya kuanikia nguo. Sijui ukanunua yale makudi, sijui yanaitwa nini yale katani yale. Hii hapa unaifungua vizuri, kamba ya kisasa, hata ukianika nguo haiwezi kupata madoa au yale makamba ya chuma unaanika unakuta nguo tayari imeshashika kutu, umeshaharibu nguo yako au ya mme wako. Kwa hiyo hii kamba mwanangu kaitumie kwa kuanikia nguo. Hiki hapa unakiweka pale bafuni. Sio dawa ya mswaki unaenda kuweka sijui juu ya meza ya kule sebuleni au wapi, hapana. Hapa unaweka sabuni zenu za kuogea, dawa ya meno na kadhalika na kadhalika na vitu vingine, dawa za kuua wadudu labda mbu na kadhalika, unapanga hapo. Naomba nikukabidhi vyote hivyo, unaenda navyo kwa mme wako mwanangu, kaanze maisha.
Asante sana.
MC Katokisha
Basi wakati